Kesi ya kubanduliwa kwa waziri wa kilimo Mithika Linturi imeanza kusikilizwa katika kamati maalum ya wanachama 11, huku Linturi akijitetea kwa kusema kuwa inasikizwa kutumia maswala binafsi yanayohusiana na aliyekuwa mpenziwe na mbunge wa Aldai Mary Keitany, huku akitaka kutupiliwa mbali. Kwa upande wake, mwanzilishi wa mswada huo wa kubanduliwa kwa Linturi kupitia bunge na mbunge wa Bumula Jack Wamboka anashikilia kuwa kamwe Linturi hafai kushikilia nafasi ya uwazi kwa kukiuka maadili katika suala la mbolea bandia ambayo ilisambazwa kwa wakulima, huku cheche zikizuka katika kamati hiyo wakati wa mahojiano na kujitetea.
And when we are telling people go back to the farms, I thank the farmers that came to listen to us. I will soldier on, and because this is what I would call occupational hazard, because it comes with the job I'm doing. But remember, members, I sat on that side for 15 years. You may also cross to this side. So as you decide on this matter, please note, do injustice. Bwana Kajwang', thank you so much.
Thank you, thank you very much. Members, we are done with opening statements from both the parties. Now we will proceed to evidence taking. And I, Honorable Jack Wanami Wamboka, Member of Parliament for Bumula constituency, you have 4 hours. And I ask the clerk now to administer the oath.